Mwalimu Yanga, kabla hujaja kwenye game hii ya leo ulioteshwa nini?
Kwanza jambo la moja, mimi niotesha kitu kimoja kwa leo tutachukua pointi 3. Na tumeona kwanza ukubwa wa Yanga tofauti na timu zingine. Leo MVP wa Bongo, yani Kilibanga anaanzia benchi. Mtu anapigwa pila mkubwa. MVP wa Ivory Coast anaanzia benchi. MVP wa Uganda anaanzia benchi, hayupo kabisa. Tumepiga pila mkubwa mno, pasi dola 250,000. Hajakuwa kama namna hiyo.
Hizo pasi zimepigwa na nani bwana?
Kuna mtu anaitwa, unamuona pale kiungo ambaye mwenyewe duniani ambaye tumempa sasa hivi namba 6. Anaitwa Casemiro. Umemwona kale Mudathir haya. Yaani Mudathir haya unaweza ukasema tu babake ni Mspanyola, mamake ni Brazil. Kapiga pasi long pass nyingi mno. Yaani kama kuna viungo wanataka wajifunze ligi kuu Tanzania bara, mwangalie Mudathir haya. Tumesema kitu kimoja. Yaani Yanga msimu huu tofauti na Yanga msimu nyingine. Mamadou Doumbia hayupo pale. Umemwona hayupo?
Alikuwepo juu pale.
Yuko juu. Sasa yule kazi yake ni moja. Anakaba wachezaji mpaka mashabiki, mpaka comment za WhatsApp anakaba.
Kwa Mamadou Doumbia anakaba mpaka nyinyi mashabiki.
Nakwambia hivi, anakaba uwanjani, anakaba mashabiki, mpaka comment za Instagram, mpaka status za WhatsApp anakaba. Yuko benchi pale.
Subiri kwanza. Subiri hapo hapo. Kwenye Instagram tumeambiwa na meneja habari na mawasiliano wa Yanga Ali Kamwe kasema Mamadou Doumbia hatumii kabisa mitandao ya kijamii. Sasa anakabaje huko?
Hatumii kweli.
Mbona unatupanga sana?
Unajua anakabaje? Unajua akabaje? Kila mtu akimposti tu anaangalia huyu nani ananiposti huyu.
Anakabaje? Hata huko hayupo, yeye hatumii huko.
Ngoja basi. Yeye hatumii.
Sasa wanatengeneza vipi?
Rafiki zake, si ndio? Diala anatumia, si ndio? Akiona tu mtu anamposti tu, ile comment anafuta hivi kwa sababu hataki kusikia kitu kingine, ni zaidi ya kukaba tu. Kamkaba Mbappe, Neymar, Cristiano Ronaldo, Sembusa mfado wa Bongo.
Jamani.
Amesema katika msimu huu Diala asikae golini. Akikaa golini siku ya mechi anaondoka.
Sasa kwa nini anafanya hivi?
Kwa sababu gani? Kazi yake ni moja tu, kuzuia mipira isiingie golini na kazi kukaba washambuliaji ambao wasumbufu. Yule ndio wapatu tunamuita nani? Mamadou. Sasa mmemuona kile Dimsonda.
Kafanya nini?
Anakimbia kuliko upepo, anatisha kama njaa, anapiga chenga mpaka zake anamisi. Hatari! Kuna ile moja
Subiri. Twende taratibu, rudia tena hapo.
nimekuambia hivi, yule anaitwa Kedi Msonda, anakimbia kama njaa, anatisha kama upepo, anapiga chenga mpaka zake anamisi.
Sijaelewa hapo.
Kuna muda fulani alipiga chenga hivi, nikasema mama mama mama, huyu nani anaitwa nani? Shabani nani? Shabani Msala. Nikasema watavunjika kiuno. Huo ndio ukubwa wa Yanga. Muda mwingine tuheshimu wa viongozi wa Yanga, wakina engineer, jinsi wanavyofanya ukubwa. Leo umeona jezi mpaka PSG wanakopi jezi ya Yanga. Huo ndio ukubwa wa Yanga na timu.
Wameikopi kwa sababu wameona kitu gani kwenu?
Unajua kwa sababu gani? Ameona hizi kwanza, ameona hii haya yote ni matawi. Jambo lingine ameangalia quality ya Yanga. Jambo lingine amesema amedesign nani, akamwambia bwana Tasheya Ngoe. Huyu amedesign. Anavalisha marais 6 duniani. Akaamua PSG, akaamua kukopi. Ndio maana nimekwambia hivi, sisi PSG, unaona PSG wale? PSG wana MVP hao watatu. Wana Messi, wana Mbappe, wana Neymar. Umeelewa? Sisi na MVP wanne, tuna Yannick Bangala, tuna Aziz Ki, tuna Mayele, tuna mzee Aidi Aucho 1. Sasa PSG na Yanga ipi kubwa?
Mimi sijaelewa, sijui hapo, sijaelewa.
Nimekuambia hivi, duniani, yani tafuta duniani timu ambayo yenye MVP wanne duniani. Tumekuambia Yanga na MVP wanne. Yannick Bangala MVP ameanzia benchi leo. Nani Aziz Ki Messi Mweusi ameanzia benchi. Aidi Aucho MVP wa Uganda yuko benchi, alianza na Mayele MVP wanne. PSG na ukubwa wake na maarufu wake wana MVP hawa. Kwa Yanga ni zaidi ya PSG. Sio timu zingine hizi zote. Tunamtaka Arsenal, si kwa moto.
Mcheze naye.
Kwa sababu wanampiga mashabiki wa Man U, unaona wanakonda konda tu. Arsenal tunamtaka tumpelekee moto ndio atujue sisi Yanga ni nani.
Toki asingejifunga leo.
So mpaka ifunga ule mwanangu, mbona ile shambulio la kivita. Yaani tumeshambulia muda wote, akasema Mungu wangu. Na kitu kingine nataka nikwambie. Ruvu Shooting wamekuja wametuheshimu sisi katika muda mrefu sana. Wamerudi nyuma. Ile shambulio ukitaka unatoa utoi, unatoa utoi mpaka ametoa Ruvu Shooting. Masabu ile muulize Msondo akachezea wapi?
Sasa alisema kwamba atachezesha Msondo leo.
Ndio ule pale Msondo.
Msondo anacheza Msondo.
Ndio wewe tumemchezesha Msondo kwa sababu yani kama mimi siangalia kuna TV. Ambao ameangalia TV kama ball possession. Yanga 99 Ruvu Shooting 1. Kwa sababu
Acha bana, hiyo umeiona wapi?
nimesema mimi siangalia kwa sababu muda wote sisi tunacheza mpira wao kwa so mimi kwa sababu sikuwa na account hapa na notebook na account.
99-1. Kwa hiyo ya kwako wewe yani.
Yaani unajua
Umeandika wapi? Ulikuwa unajidai kama unatoa simu tuone ulipoandika.
ngoja kwanza,
Afu wewe mwalimu unatembeaje bila peni na karatasi?
kuna mtu ameshika wallet, kuna maana ameshtuka hivyo. Kwa maana yake kitu mimi kwa na account katika kichwani. Pasi ya kwanza, pasi ya toa mdudu.
Mdudu gani tena jamani?
Huyu hapa toa mdudu.
Wewe bwana wewe toa kama yupo.
Mimi sitaki kuangalia.
Asha, Asha mtoe mdudu.
Eti yupo kweli?
Toa mdudu.
Yupo mdudu. Ah, achana na mimi bana. Mbona unataka kunivuruga?
Haya, funga zipu basi.
Funga zipu gani? Mimi sina nilimeta nikikaa hivi fresh kabisa. Mimi niambie nani ambaye ameupiga sana mwingi leo?
Umeona sasa? Amepiga mwingi, kuna mtu hata muda asili haya mzee baba Casemiro. Kachafua mno. Kaingia ndani, kaingia ndani kafu. Ndio maana tumewambia hivi muda mwingine tusitende dhambi mwaka 2023. Dhambi ya uongo ni dhambi kubwa kama dhambi ya kuua. Katika nchi hii hakuna namba 6 kama Mudathir Yahya. Watakuja viungo vyote.
Nchi hamna.
Nchi hii hakuna namba 6 kama Mudathir Yahya kuna dadake. Sure ball umemwona?
Sure?
So sure boy, anaitwa sure ball.
Mbona sure ball?
Sure ball. Yaani kuna muda fulani pale katikati akachukua mpira anapiga pasi ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba, ya nane, ya tisa, ya 10. Mpaka pochi nene mwenyewe akafly huko Mbezi kuna dadake. Zilipigwa pasi nyingi mno. Yaani pira ile leo ndio wanaita pira Mwamposa pasi upako.
He. Pira?
Mwamposa pasi upako. Muda wote mzee baba watu wanaona tu kuna dadake. Watu wanaomba Mungu atafanya nini sisi? Ndio Yanga hii mzee baba.
Mayele hajaongeza goli. Masau Bwire alituambia kwamba leo hapa Mayele atetemi sana sana, labda watatetemeka. Kweli Mayele hajatetema leo hapa.
Kitu kimoja hata Baraka Mpenja anasemaga siku zote. Mwisho wa msimu utaulizwa una pointi ngapi. Mwisho wa msimu utaulizwa una magoli mangapi. Mwisho wa msimu utaulizwa mfungaji bora na magoli mangapi. Au utaulizwa na assist ngapi. Si umeelewa? Kwa kuna tuzo za timu ambayo ina pointi nyingi, kuna tuzo ambayo ya mfungaji bora, umeelewa? Kuna tuzo za kipa ambaye ana clean sheet nyingi, si ndio? Tujiulize, kipa yetu ana clean sheet ngapi, tuna magoli mangapi na tuna pointi ngapi? Hilo ndio jambo la msingi wanatakiwa waambie wao watu ambao wanafuatilia mpira. Mwisho wa msimu atakuza magoli mangapi? Tumebakisha mechi 7. Iwe mvua, iwe jua. Hama zetu, hama zao. Lazima tuchukue hizo mechi 7.
Mbona hama sasa?
Ambao si Simba yupo? Yaani katika hizo mechi 7.
Sasa hama ndo vipi?
Ama zao.
Ah, hama. Wewe si hama.
Yaani ama zao.
Sawa mwalimu Yanga salimia. Unaelekea Kitunda au unaelekea wapi sasa?
Mimi si kwangu Gongo la Mboto.
Gongo la Mboto? Wewe unakaa Kitunda, unataka kufanya Gongo la Mboto kwa chini kidogo.
Nitafutie moja.
Wewe kwa chini kidogo wapi? Ile baba Kitunda.
Nitafutie moja basi.
Wewe una shida gani? Nenda.
Nitafutie.
Habari wana Dar es Salaam, habari wana Mbeya. Mbele yenu ni familia ya Achimwene. Nina kila sababu ya kuwakaribisha katika basi zetu. Basi zetu ni luxury. Nina kila sababu ya kuwakaribisha kwa maana tumekuja kutoa huduma. Huduma ni ambazo kwamba tunasafirisha abiria, tunasafirisha paseli, tumekuja kivingine. Hivyo tuna kila sababu ya kuwashukuru kwa kuchagua basi zetu. Wale ambao wanazijua na ambao hawazijui, piga simu, uliza, tutakupa majibu na fanya booking mapema. Tumekuja kufanya huduma. Nauli zetu ni shilingi 47,000. Basi zetu huwa zinatoka Dar es Salaam kuelekea Mbeya, Mbeya kuja Dar es Salaam kila siku. Tunawakaribisha sana na tunawapenda sana. Huduma zetu ni bora, yani zaidi ya bora. Kwa nini nasema bora? Gari zetu ni luxury kama unavyoziona, madereva wako vizuri sana. E bwana, usiache. E bwana, karibu sana Achimwene. Tunapatikana Mabibo, tunapatikana pale Mbezi, hivyo tunapatikana na pale Mbeya town kwenyewe. Wajanja wote wa Mbeya, wajanja wote wa Matundas, wajanja wote wa Mkwajuni, Songwe, wana Dar es Salaam, ninawakaribisha sana katika basi zetu za Achimwene. Huduma zetu ni bora. Tumekuja kumuunga mkono mama yetu, Mama Samia, kwa maana yeye amesema kazi iendelee, na sisi vijana tumekuja kupiga kazi kwa ajili ya kutoa huduma ya usafirishaji. Karibuni sana na Mungu wa mbinguni awabariki sana. Ninawapenda sana, asanteni.